Karibu JUICE African Story. Mjue Pony, nyani aliyepitia maisha ya mateso. Katika misitu mikubwa ya kisiwa cha Borneo, Indonesia, kuna viumbe wenye akili kubwa wanaofanana kwa karibu sana na binadamu. Viumbe hao ni orangutan. Wana uwezo wa kujifunza, kutumia vifaa, kuonyesha hisia na hata kujenga uhusiano wa karibu na wengine. Lakini kwa miaka mingi, orangutan wengi wamekuwa wakikabiliwa na hatari kubwa kutokana na uharibifu wa misitu, biashara haramu ya wanyama na ukatili wa binadamu. Miongoni mwa orangutan waliopitia maisha magumu sana ni orangutan jike aliyeitwa Pony. Pony alizaliwa katika eneo la Borneo, sehemu ambayo zamani ilikuwa na misitu mikubwa iliyokuwa makazi ya orangutan wengi. Tangu akiwa mdogo, maisha yake hayakuwa rahisi. Badala ya kukua akiwa huru kwenye misitu pamoja na mama yake, aliondolewa katika mazingira yake ya asili na kuingia katika mikono ya binadamu. Kwa orangutan mchanga, mama ni muhimu sana. Orangutan watoto hukaa na mama zao kwa miaka mingi wakijifunza jinsi ya kutafuta chakula, kupanda miti na kujilinda dhidi ya hatari. Kutenganishwa na mama kuna waasili sana kihisia na kimwili. Pony alikuwa mdogo, alipelekwa kuishi katika mazingira ambayo hayakuwa salama kwake. Badala ya kuonekana kama mnyama anayestahili kuheshimiwa, alitendewa kama kitu cha kutumia kwa maslahi ya watu wengine. Hii ilianza miaka 1990 ambapo Pony alikuwa akifungwa na mmiliki wake huko katika visiwa vya Borneo karibu na Indonesia, ambapo mmiliki huyo alikuwa akipokea malipo ya pesa kutoka kwa wanaume waliokuwa wanafanya kazi katika kiwanda cha mafuta mawese ili wafanye naye ngono kila siku. Hali hiyo iliendelea kwa miaka 6 zaidi mpaka kufikia hatua ya orangutan huyo kuzoea na kufurahia tendo, kwani wanaume wanavyofika alikuwa akionyesha kujipiga makalio yake kuonyesha alikuwa tayari kwa shughuli hiyo. Alipokuwa mtoto na kuanza kufugwa, mwili wake mzima ulikuwa ukinyolewa kila siku na kuacha ngozi yake ikipendeza, huku akipakwa mafuta na manukato ya kunukisha. Japo kuna wakati ngozi ilionekana kujaa vidonda na kukabiliwa na kuumwa na mbu. Nyani huyo Changudoa alifunzwa jinsi ya kufanya ngono. Mwanzo alikuwa akifungwa na kamba ndipo aingiliwe, lakini baadaye alionekana kufurahia matendo hayo, huku akimtajirisha mmiliki wake kwa pesa alizokuwa akizipokea kutoka kwa wanaume hao. Mwaka 2003, timu ya uokoaji kutoka shirika la kuhifadhi orangutan ilifanya juhudi kubwa kumtoa Pony katika hali hiyo. Uokoaji huo haukuwa rahisi kwa sababu watu waliokuwa wanamuhifadhi hawakutaka kumwachilia. Ilibidi wahifadhi wanyamapori washirikiane na mamlaka ili kuhakikisha Pony anapata uhuru. Baada ya kuokolewa, Pony alipelekwa katika kituo cha kuhifadhi orangutan. Huko alianza safari mpya ya maisha. Wataalamu walimpa matibabu, chakula bora na mazingira ambayo yalimsaidia kurudia baadhi ya tabia zake za asili. Lakini kupona kwake hakukuwa jambo la haraka. Orangutan kama Pony wana akili kubwa na wanaweza kukumbuka matukio mabaya waliopitia. Walezi wake walitumia muda mwingi kumsaidia kujenga tena uaminifu kwa binadamu na kujifunza kuishi kama orangutan. Katika kituo hicho, Pony alianza kupanda miti, kutafuta chakula na kuwasiliana na orangutan wengine. Polepole alianza kuonyesha kwamba bado alikuwa na uwezo wa kuishi maisha yenye furaha licha ya historia yake ngumu. Hadithi ya Pony ikaanza kujulikana duniani kote na kuwa mfano wa jinsi ukatili dhidi ya wanyama unavyoweza kuharibu maisha ya viumbe wasio na hatia.